Baada ya wana wa Israeli kuuharibu mji wa Yeriko, Bwana Mungu alimpa maagizo fulani Yoshua juu ya mali ambazo hazitakiwi kuchukuliwa, waziharibu na zingine wazichukue na kuzipeleka kwa Bwana, maana ni mali zake. Ukaidi ukatokea kati ya hao hao. Mwisho wa siku kifo kikawakuta wana wa Israeli. Biblia imeeleza, lakini wana wa Israeli walikosa uaminifu juu ya vitu vilivyopaswa kuharibiwa. Kwa kuwa Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila la Yuda, akavichukua baadhi ya vitu vilivyopaswa kuharibiwa. Ndipo hasira ya Yehova. Mimi naitwa Calvin Tija na hii ni Simulizi Zetu. Tafadhali ungana nami. Ndipo hasira ya Yehova ikawaka dhidi ya Waisraeli. Basi Yoshua akawatuma wanaume kutoka Yeriko waende Ai karibu na Bethaveni, upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia, pandeni mkaipeleleze nchi. Kwa hiyo wanaume hao wakapanda na kwenda kupeleleza jiji la Ai. Waliporudi, Yoshua akawaambia, sio lazima watu wote waende, wanaume 2,000 au 3,000 hivi wanatosha kulishinda jiji la Ai. Usiwachoshe watu wote kwa kuwatuma huko, kwa sababu jiji hilo lina watu wachache tu. Basi wanaume wapatao 3,000 wakapanda huko, lakini wakakimbizwa na wanaume wa Ai. Na wanaume hao wa Ai wakawaua watu 39, wakawakimbiza kutoka nje ya lango la jiji mpaka Shebarimu, wakaendelea kuwaua kwenye mteremko. Basi ujasiri wa watu ukaendelea kuyeyuka kama maji. Ndipo Yoshua akaamua kuyararua mavazi yake na kuanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Yehova mpaka jioni, yeye pamoja na wazee wa Israeli, nao wakaendelea kujirushia mavumbi kichwani. Yoshua akasema, ole wangu Bwana wenye enzi kuu Yehova, Bwana wangu, kwa nini umewaleta watu wote hawa njia hii na kuwavusha Yordani ili tu kututia mikononi mwa Waamori watuangamize? Ni afadhali tungeridhika kubaki ng'ambo ile ya Yordani. Na kusihi ewe Yehova, niseme nini baada ya watu wa Israeli kuwakimbia maadui wao Wakanaani na wakaaji wote wa nchi hii? Watakaposikia habari hii, watatuzingira na kufutilia mbali jina letu kutoka duniani. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako lililokuu? Yehova akamwambia Yoshua, inuka. Kwa nini umelala chini kifudifudi? Waisraeli wametenda dhambi, wamevunja agano langu nililowaamuru washike. Walichukua baadhi ya vitu vilivyopaswa kuharibiwa, wameviiba, wamevichukua na kuvificha kati ya vitu vyao. Kwa hiyo Waisraeli hawawezi kusimama dhidi ya maadui wao. Watageuka na kukimbia maadui wao, kwa sababu wanapaswa kuangamizwa. Sitakuja pamoja nanyi tena.
msipoharibu kitu mlichokuwa nacho kinachopaswa kuharibiwa. Inuka, uwatakase watu, uwaambie, jitakaseni kesho, kwa sababu Yehova Mungu wa Israeli anasema hivi, kuna kitu kinachopaswa kuharibiwa miongoni mwenu, ee Israeli. Hamtaweza kusimama dhidi ya maadui wenu msipoondoa kitu kinachopaswa kuharibiwa. Mtakusanyika asubuhi, kabila kwa kabila, na kabila ambalo Yehova atalichagua litakaribia ukoo kwa ukoo, na ukoo ambao Yehova atauchagua utakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ambayo Yehova ataichagua itakaribia mwanaume kwa mwanaume. Mtu atakayepatikana na kitu ambacho kilipaswa kuharibiwa atateketezwa kwa moto, yeye pamoja na vitu vyake vyote, kwa sababu amevunja agano la Yehova na kwa sababu ametenda jambo la aibu katika Israeli. Kesho yake Yoshua akaamka asubuhi na mapema. Tafadhali usiache kufuatilia sehemu inayofuata.